Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ya sawasawa yamzuia mtu na machafu na maovu. Darsa iliyopita tueleza kwamba upo utofauti baina ya kutekeleza swala na kusimamisha swala. Kutekeleza swala kunakuwa wapi? Kunakuwa msikitini ndani ya wakati wake na katika hali ya jamaa. Mfano, Allah mtukufu ameeleza, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imefaradhishwa kwa waumini kwa muda maalum. Kwa hivyo mtu anapokwenda msikitini ndani ya wakati wa swala akaswali swala kwa jamaa, hapo anakuwa ametekeleza ibada ya swala. Sasa ni nini iqamatu sala? Iqamatu sala, kusimamisha swala, huwa baada ya wewe kuswali ukatoka msikitini, kule unakokwenda itapatikana vipi athari ya swala? Mfano, waweza kuwa unaswali unatekeleza vipindi vyote kwa jamaa, lakini unapotoka msikitini ukifika nje, maisha yako yanakuwa ni maisha ya dhulma. Taakulu amwala nnasi bilbatil, unakula mali za watu kwa njia batil, kwa njia za dhulma, bila hata kuwa na hofu juu ya athari ya dhulma. Adda Allahu lidhalimin adhaban alima, Allah mtukufu amewaandalia madhalimu adhabu kali chungu iumizayo. Kwa hiyo kama mtu anaswali lakini baada ya kuswali anaishi maisha ya dhulma, huyu anakuwa ameswali tu na hajasimamisha sala, hajaidumisha sala kwa kufanya miamalati mizuri baada ya yeye kutoka msikitini.